Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana, amenipa uzima, amenipa uhai. Ninamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa uzima wa mwili huyu na havya sifa na shukurani zimrudie yeye. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu. Nafurahia kama kawa kama ndawa. Majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha mbinguni. Hapa nipo, ninajua hata mkisikia nimelala, kweli nitakuwa nimeenda kwa Baba. Sitaki tu niende kusimu nikatumike kule kusimu, mbali nataka niende kwa Baba direct, na ndio maana ninazidi kutengeneza njia zake hapa duniani, ili siku zangu zitakapofika Mungu awe pamoja nami daima. Hata saa hii ako pamoja nami daima, ila mimi hakuna mahali ninaenda, ninaishi siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Jinsi ambapo Baba anavyoishi mbinguni, hivyo ndivyo hata mimi nitaishi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana na Mungu awafanyie jambo njema in the name of the Jesus. Karibu sana kwa, ninawashukuru wote my followers wote, Mungu awafanyie jambo ya dharura tu. Mungu akupee baraka za ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapa jinsi ambapo imenifanya nisiwe pamoja na nyinyi katika njia ya kuwarekodia ni moja tu. Katika vifaa zangu nimekuwa nikitumia simekuwa na shida kidogo, ila sasa nimetengeneza. Sijui video ili kama itakuwa kilia, lakini hata kama itakuwa kilia na kuambia kitu ya maana ni message na utakuwa umeipokea, na Mungu akubariki sana. Karibu sana kwa wale ambaye wamenijoin mara ya kwanza. Wewe unanitazama mara ya kwanza hujawahi niona, finya hilo video uendelee kuwatch na ulike na ushare. Subscribe please, subscribe. Subscribe na kusii sana my brother, my sister, subscribe uzidi kunisukuma ili niende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja sana, ninawapenda. Hizo siku ambao hata sijawarekodia bado nimekuwa katika maombi na nimekuwa nikiwataja, na Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna Caroline, najua Mungu atakubariki. Kuna Lucy, kuna Wambui, kuna Wanjiku, kuna Shiro. Mungu awabariki sana. Mwende nimemuona, Mungu awabariki sana na wenginepo. Kuna Ifoni, Mungu awabariki sana. Jacqueline, Joseph, Mungu awabariki sana. Nimewaona na niko pamoja nanyi pia, Mungu ako pamoja na nyinyi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna Patrick, Mungu awabariki. Mwendo, Mungu akubariki sana. Chalo, Mungu akubariki sana. Mungu na akutendee njukuna, Mungu akubariki sana. Danieli, Mungu akubariki sana. Paulo, Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja nanyi. Nimekuwa nikipokea meseji zenu na kuwapeleka katika maombi na ninajua Mungu ataenda kuwabariki. Kuna brother ako hospitali anaitwa Brother Makau, Mungu amponye akiwa mahali alipo. Brother Makau ni mgonjwa, amelazwa hospitali na ninatumaini Mungu anaenda kumponya kwa jina la Yesu Kristo. My friends wote, my family, Mungu awabariki. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda mo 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 zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Tuungamanike pamoja ili tuweze kunena kumkaribisha God ili mambo yetu yote iwe sawasawa kwa jina la Yesu. Tumhusishe Mungu katika kila jambo ili tusije tukaaibika kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambaye sijawataja Baba hawataje, hata nyinyi ambao nimewataja pia Mungu awataje zaidi zaidi. Ninawapenda. Mwah.
Mungu awabariki. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watu wako hawa, ambapo Mungu wa mbinguni nimekuwa pamoja na wao na wamekuwa wakinishika mkono, wamekuwa wakinisapoti, wamekuwa wakinibariki, wamekuwa wakinishika mkono na kuniinua, ili Mungu nizidi kukutumainia zaidi na nizidi Bwana wa mbinguni kulitukuza jina lako na kulitakasa jina lako zaidi, Mfalme. Baba, naomba ukawabariki, usije kuwaacha. Mungu wa mbinguni, ikiwa tumekosea, tumetubu yale tumefanya, yale hatukufanya, yale tumewekelewa, yale tumehukumiwa na binadamu, Baba, yote tumetubu. Yale tumefanya kwa kiburi, kwa umang'aa, Mungu tumetubu. Tusamee, tusamee, tusamee sisi wote tulio mahalini hapa, tusamee sisi wote, mimi pamoja na my followers wote. Mungu tubariki famili yangu Baba, tusamee, tusamee mafrenzi wangu wote, tusamee, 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 tusamee Baba, tumetubu, tumetubu, tumetubu Baba, tumetubu, tusamee, tukumbuke, turejee Baba, tunguse tena, tunguse tena Mungu, tuonee rehema na neema mbele zako Mfalme. Nyosha mkono wako wa neema na rehema Mungu, ukatuzidishie utukufu wako na kibali chako. Bila kibali chako hatuwezi enda mahali popote, bila uwezo wako hatuwezi, hatuwezi kabisa, tunajidanganya kabisa. Mungu tusaidie. Jehova Jire tushike mikono, Jehova Jire tusaidie. Mungu shusha mwangaza katikati yetu Mfalme, na sifa na shukurani zikurudie. Nimekubariki Bwana ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi. Mungu utukuzwe, uinuliwe zaidi. Nyumba hizi zote Mungu sikapate kukutukuza, wakupee sifa hawa wote kwa jina la Yesu. Mungu, tunaenda kusoma neno na tupe Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa na kufahamu, na ili neno tusisikie iondoke mbali, ikae ndani ya mawazo, ndani ya mioyo, hata tunapoachana hapa na kila mmoja kwenda zake. Mungu wa mbinguni, tukapate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, wote wanaonitazama, wote nilio na wao hapa Baba, tumeungamanika pamoja Baba, naomba uwabariki kwa jina la Yesu, amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda na Mungu awapende zaidi zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Nina furaha, nina furaha mimi Eunice, nina furaha sana, ninafurahia sana, nina furaha sana. Nataka tuende tusome moja kwa moja katika kitabu ya Hesabu 23 mstari wa 11. Tukimaliza mstari wa 11 turuke mara moja pale twende mstari wa 8 na Mungu atakubariki. Only, only, only. Baba, nibariki mimi, mbariki hawa kwa jina la Yesu. Maana najua ukinibariki hakuna wa kunilaani. Akikubariki wewe hakuna wa kukulaani. Hata aende Tanzania, hata aende Zanzibar, hata aende wapi, hakuna. Mungu ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu kwa jina la Yesu. Tabasamu, tabasamu. Wacha kukunjanisha uso. Mungu akupake mafuta. Tabasamu kwa jina la Yesu. Nitaanza kusoma. Nitaanza pale kwenye mstari wa 11. Balak akamwambia Balaamu, umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Turuke pale tena, turudi nyuma kidogo, tusome kwenye mstari wa 8. Unasema hivi, ni mlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Ni msutumuje yeye ambaye Bwana hakumsutumu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kukuambia kana kwamba Baba akinena neno anakuanga amenena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapo unanilaani, wewe uko hapo unalaani mshirika wangu. Kama Mungu hakumlaani utamlaanije? Bwana Yesu asifiwe. Uwezi, huyu ni Balak, huyu ni Balak. Watu ambaye hawa ni watu ambaye wako katika ufalme wa Kingiza. Huyu ni adui yako, ametoka, ameenda kamchukua Mwingine na akamulipa na akatoa sadaka, akatoa pesa mingi ili ulaaniwe. Lakini nimekuja kukuambia, Mungu akiwa amekubariki hakuna wa kukulaani. Angalia pale chini vile wanavyoteta, ati Balaki anamwambia Balaamu, wewe umefanya nini? Kwa sababu naye Balaamu aliletwa, ati mimi nashangaa, hey, uende kule uniletee mganga kutoka Kitui akuje anifanyie maovu, akuje anilaani mimi, lakini naye mganga achanganyikiwe, akute amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Why? Watu wa Mungu, kwa nini? Kwa sababu naye Mungu ashaniwekea right katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Uende watu wasiokupenda katika familia, binadamu waovu watoke, waende Zanzibar, waende watafute ushirikina kule, waende wabebe nyungu zao kutoka kule, ili waje wakutendee maovu, wakufungie ndoa, wakufungie watoto wasisome, uwekewe umasikini, ufukara. Lakini naye Mungu akatae, aseme hapana, mimi nimekataa. Mungu aingie ndani ya yule mganga, ukute mganga amekufanyia mema badala ya kukufanyia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Cha ufupi, wacha nikuambie, wewe umebarikiwa na Mungu akiwa amekusemea yes, hakuna wa kukusemea no. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiwa amekusemea ndio, hata wafanye nini, hata Mungu, hata nani, Balaamu anauliza, nitamlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Kwa hivyo mimi nimekuja kukuambia, huwezi laaniwa wewe. Wewe umeokoka, wewe unayemtumainia Mungu, wewe unaamini Mungu, wewe unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa mawazo yako yote, unamwaza God, unamwaza Jehova Jireh, jinsi ambapo anaweza akaokoa your life. Hakuna chochote kinaweza indapia kwako kiovu. Bwana Yesu asifiwe. Watatuma kansa haitafaulu, watatuma presha haitafaulu, watatuma magonjwa sugu haitafaulu, magonjwa mengine haina matibabu. Why? Kwa sababu Mungu ashakuandika pahali na akasema wewe umeishi kuwa mbarikiwa. Mungu akamwambia Yakobo, yule atakaye kubariki nami nitambariki. Kwa hivyo mimi nimekuambia, nimekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nimekunenea baraka, na yule ambaye atakaye kuja kwako na laana, laana imrudie kwa njia saba. Yule atakayefunga vitambaa vyake nyekundu hali ya kukufunga wewe, mimi nakuuliza hivi, hata kufungaje kama Mungu mwenyewe hawezi fungwa? Oh, Jesus. Atakufungaje? Kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi fungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mi kuna jambo moja nimekuja tu kukuambia. Sababu ya kukuambia mtafute Mungu, muombe Mungu, mtafute madamu mahali apatikanapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapomtafuta huyu Mungu, hakuna chochote kinaweza inuka kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Hata waende Mombasa, hata waende kwa wanganga, hata wabebe vitambaa nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui ni kwa nini shetani na wafuasi wake wanapenda kutumia vitambaa nyekundu, sijui why. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi jua hilo kitu hadi wa leo, huwa ninajiuliza, kwa sababu ukienda kwa mganga ni lazima kuupatie kitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikuona umefunga kitambaa nyekundu, nitajiuliza kwanza, hii kitambaa umepewa na mitume ama hii kitambaa umepewa na mganga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa huwezi ukajua Balak Alikuwa na nia gani ili kumwendea Balaamu akuja walaani Yakobo na wana wa Israeli? Naye Mungu akasema, hawa hautawalaani, tayari nishawazingira. Unaona, ukiendelea tu kusoma pale chini vizuri, uendelee kusoma ili hii mistari ambapo hatukusoma kutoka 11 kuendelea, ufike pale hata 21, uende pale before ufike chapter 24. Hapo ndipo utajua Balak alitoa pesa mingi, alitoa sadaka mingi ili Yakobo apate kulaaniwa pamoja na familia yake. Kuna mtu ambaye alali akiuliza utakufa lini. Kuna mtu alali akisema utazika mtoto wako wa kwanza lini. Kuna mtu alali anajaribu kufunga pesa yako. Kuna mtu alali anajaribu kukuwekea kansa, presha, magonjwa mengine hata hayana matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi nimekuja kukwambia, kaa ndani ya Mungu ili wakikuja Mungu awakemee. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu na moyo wako wote. Mpende Mungu na nguo zako unazozivaa. Mpende Mungu na nafsi yako mwenyewe. Mpende Mungu na nafsi yako na mwili wako, mpende Mungu. Sura yako mpende Mungu. Hii sura hii muhusishe Mungu. Mpende Mungu na nywele zako. Mpende Mungu na vidole vyako. Mpende Mungu na kila sehemu yote ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Mungu kwa mpenzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni love, hata kama ni upendo, mweke Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Una mpenzi wako, umemmiss, unaenda kumtembelea, weka Mungu ndani ili maovu yakikuja, Baba kuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Mweke Mungu kila mahali, popote panahusikana na wewe, ili kimbaya kikitokea Mungu akakikemee. Kuna mahali ambapo Laban alikuja akawa kinyume cha Yakobo, na kweli Yakobo alikuwa na maadui sana. Ukiangalia Laban, kuna mahali ambapo Mungu alimuonya Laban usiku akimwambia, maana asubuhi alikuwa amepanga kumwamukia kwenda kwake, maana Yakobo na Laban walikuwa kijana ameoa msichana wa Laban. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa mzee na mudhonua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawa kinyume cha Yakobo. Yakobo naye ni nani? Alikuwa saa mshisha Mungu kila mambo yake yote anayoyafanya. Usiku wa manane sauti ya Bwana ikamkujia Laban. Mungu akamwambia Laban, sikia wewe Laban, hiyo mambo umepanga kwenda nayo kwa Yakobo, nimekukemea. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo amelala kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili wake sehemu moja ni Mungu, sehemu nyingine ni Yakobo. Wameungamanika hivi, ni kama hii kalamu na hili kidole niishikanishe pamoja na sellotape. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kaa kitu kimoja hivi na Mungu. Maovu yakikuja, Mungu atakuokoa. Mishale yote ikitumwa, Mungu atakuepusha. Wakinena laana, Mungu atakataa. Hey, Mungu akamkemea Laban, akamwambia hapana Laban, hiyo mambo umepanga kwenda nayo kwa Yakobo, nimekukomesha, usiende hivi ambapo umepanga. Kwa hivyo Labani aliamuka na kupanga farasi zake na kuita maango, kuita akina nani wazee ili wamuendee Yakobo, lakini akaenda katika hali ya unyenyekevu. Ukali wake alikuwa nayo, mambo yake alikuwa nayo, Mungu akayakomesha kwanza, hata kama ndiyo alifika.
Nitakuja kukusomea hiyo mstari. Alikuwa anaenda kufanya nini kwa Yakobo na ni nini ilikuwa inafanya aende kwa hasira? Bwana Yesu asifiwe. Hata kiasi ya kwamba Mungu anakuja anamkemea. Mi nimekuambia, nimekubariki na hakuna yeyote atakaye kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekunenea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukua namba yangu ukiwa unahitaji my number ni test na nitumie message hapo hapo tu, nitakutumia my number ili maneno haya ya baraka iweze kukaa katika anga yako. Jiungamanishe na eni sadaka yeyote ile ile ambao inayotoka kwenye moyo wako, na Mungu atakubariki. Ili niweze maneno haya nimenena ili iweze kukua zaidi kwako na zaidi jinsi ambapo Mungu anasema jiungamanishe. Bwana Yesu asifiwe. Si wote ambaye wanaoelewa kitu ambacho ninachosema ni wachache, ila nyinyi ambaye mnaoelewa na mnayejua ni nini ambapo ninasema, toa sadaka yako ile yoyote tu ambapo roho yako imekungusa na kutoka kwa moyo wako, na Mungu atakubariki. Maana Mungu nani anauliza hivi, ni mlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Ni mshutumuye yeye ambaye Bwana hakumshutumu. Mimi nitamlaani aje yeye ambaye hakulaaniwa? Kwa hivyo mimi ninakuambia, kama mimi sikukulaani, mimi nimekunenea baraka, nimekunenea muujiza, nimekunenea shida yako iishe, na Mungu asipunguke kwako, na kile kitu ambacho unachotaka Mungu na kubariki, na ili Mungu aweze kuwakemea adui zako, Mungu aweze kuwakemea wachawi, wanganga, hao ndio maadui zetu. Oh, mashetani zinazotuwinda usiku, hao ndio maadui zetu. Acha nikwambie, maadui si binadamu wenzako, mbali ni mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio ambao hata hawataweza kukulaani kabisa. Mganga wa kwenu atakulaanije? Uchawi wa kwenu atakulaanije? Nikiwa nishakutabiria baraka, nikiwa nimetumwa na Bwana nikunenee muujiza, nikuitishie funguo kwa jina la Yesu. Utamlaanije yeye ambaye hakulaaniwa? Utamrogaje huyu na baba hakumruhusu arogwe? Utamfungaje huyu ambaye Mungu hakutumana afungwe? Mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Wakati mwingine wanatuendea kinyume, ila Mungu anasimama anatuokoa kwa jina la Yesu. Ningekuomba tu kwa sadaka yako ile ambapo utajitolea ili Mungu aweze kuweka haya maneno kwako. Wachawi wa kwenu wasiokutakia mema au Mungu atawakemea kwa sababu tayari amenituma nikunenee baraka kwa jina la Yesu, na kutabiria milango ifunguke, pesa sikuje kwako, malaika wa pesa akutafute. Haya maneno ambayo ninatabiri kwako, ndiyo maana ninakuambia tuma sadaka ile ambao unayenguswa wewe, inayetoka kwenye moyo wako, iwe ni ngapi lile, bali mimi sitakwambia utatuma ngapi. Tuma ili uweze kujiungamanisha na Mungu akuangizie malaika yule ambaye atawakemea watu wa kwenu, familia yenu. Yesu akasema adui mkubwa ni wa kutoka nyumbani mwako, maana alijua hakuna yeyote anaweza sema ufungwe. Hakuna yeyote anaweza toka hapa aende Kitui, aende Zanzibar, aende Matuu, aende Kisii kukutafutia vifungo fulani au mabaya, kama si kutokana na kwenu katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninakuambia ile uchawi ya hapo kwenu Mungu ataenda kuikomesha, Mungu ataenda kukuepusha nayo kwa jina la Yesu. Ninakuomba kwa sadaka yako ile ambapo utanguzwa. Sijawahi sema weka sadaka, ila hii Mungu ameniambia niongee na wewe unaonisikiliza, unaonitazama, weka sadaka.
Yeyote ile ambapo utanguswa wewe kutoka kwa moyo wa kupenda, wa kujipendelea, si ile ya kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakubariki. Malaika wa Bwana wakufuatilie wewe, wakemee andi ya kwenu wasiokutakia mema. Kuna uchawi uko pale kwa mboma yenu, hawakupendi kwa sababu unatafuta Mungu, hawakupendi kwa sababu unamtumainia Mungu kwa moyo wako wote, kwa mikono yako yote, kwa biashara yako, kwa huduma yako, mahali popote ulipo unamtumainia Mungu. Hawakupendi kwa sababu unaomba, hawakupendi kwa sababu unawaambia mwache hii njia ya giza waende kwa njia ya mwangaza. Wanakuchukia kwa sababu ya kutangaza injili ya Bwana. Wacha nikuambie, Mungu akufuatilie, Mungu akupatie malaika, Mungu akupatie malaika. Nimekuitishia malaika wa pesa, nimekuitishia malaika wa amani, nimekutabiria mama, nimekutabiria mzee, nimekutabiria my sister, nimekutabiria ubarikiwe kwa jina la Yesu. Milango ifunguliwe, njia zifunguliwe kwa jina la Yesu. Unataka nini mbele za Bwana? Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Ninaona wale watu ambaye wako na namba, kuna watu ambaye ni my followers wako na my number, ninaona washaanza kujishikanisha na sitaki kuwasoma. Mimi ninataka wewe ujiungamanishe kama hao, ufanane na wao. Maneno haya ninayoyanena yafuatane na wewe. Malaika huyu ninayemwamuru akushukie wewe mahali popote ulipo, hata kama uko wapi. Macho ya Bwana ni makali, yanatazama kote dunia nzima. Mimi nimekutabiria ubarikiwe kwa jina la Yesu. Unataka nini? Unataka pesa? Mungu akupatie huyo malaika wa pesa. Nimekutabiria malaika wa pesa, mchukue. Nimekutabiria malaika wa pesa, malaika wa pesa mchukue kwa jina la Yesu. Malaika wa pesa, malaika wa pesa kwa jina la Yesu. Kipawa cha pesa, kipawa cha utajiri, chukua, chukua kwa jina la Yesu. Mikono yako nimekuweka msalaba wa pesa. Mkono yako nimekuweka msalaba wa pesa. Mkono wako nimekuweka msalaba wa pesa. Mkono wako nimekuchola alama ya pesa. Mkono wako nimekuweka magnet, uvurute pesa ukiwa mahali popote kwa jina la Yesu. Umaskini sio wa kwako, mashida sio ya kwako, ya kuame sasa, ya kuame sasa kwa jina la Yesu. Nimekutabiria, chukua pesa, ndio hizo, chukua pesa, chukua manoti, chukua manoti, chukua dola, chukua dola kwa jina la Yesu. Wewe unalalamika, unasema pesa yako inapotea potea. Chukua pesa, chukua pesa ambazo hazipungui, ambazo hazipungui. Oh, Balaamu anauliza, nitamlaani aje yeye ambaye Mungu hakumlaani? Mimi nasema maadui hawana uwezo, uchawi ya kwenu haina uwezo, uchawi ya shosho, uchawi ya ango, maovu yote, mabaya yote wanayokuwekea haitakupata kamwe kwa jina la Yesu. Nimekutabiria baraka, nimekutabiria milango ifunguliwe, milango ifunguke. Wewe unataka kwenda ng'ambo, milango ifunguke. Wewe unatafuta sapoti ili uende ng'ambo. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Ninamusii Jehova, ninamusii Jehova akufungulie milango na asikawie kwako, akufungulie milango Kwa jina la Yesu. Milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke. Muujiza ufanyike, muujiza ufanyike, muujiza ufanyike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, muujiza ufanyike. Inaelekea saa 6, inaelekea saa 6 za mchana. Natangaza kwa jina la Yesu, milango ifunguke, milango ifunguke, njia ziwe open, njia ziwe open, njia ziwe open. Nimekomandi hanga, nimekomandi hanga kwa jina la Yesu. Maneno haya ninayo yatabiri ni ya yule mtu ambaye anaosikia sauti ya Bwana na kutii. Tuma sadaka yeyote ile na Mungu atakubariki. Tuma kutoka kwa moyo wako na Mungu atakubariki. Sana sana Mungu ako pamoja na wewe. Maneno haya hayatapita bure. Maneno haya hayatapita bure. Maneno haya hayatapita kwa jina la Yesu. Maneno haya hayatapita kwako bure kwa jina la Yesu. Maana najua yeye aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko wale ambaye wameinuka kinyume chako. Kwa jina la Yesu, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko uchawi ya kwenu, kuliko watu ambaye wanaosema hautaendelea. Kwa jina la Yesu nimewatabiria kwa jina la Yesu, kile mnachotaka Mungu awapatie in the name of the Jesus mighty. Natabiri muujiza, natabiri muujiza wa kujenga. Mungu akuondolee aibu, Mungu akuondolee aibu, Mungu amekuondolea aibu kwa jina la Yesu. Maneno haya na ninarudia tena, huduma hii ninatabiri si bure, bali ni kwa mtu yule ambaye anaosikia sauti ya Bwana na kutii kwa jina la Yesu. Weka sadaka yako, tuma sadaka yako. Kwa jina la Yesu, tuma sadaka yako. Namba nitakupinia hapo na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Ninakutabiria pesa ambazo unatajalia sipokee kwa jina la Yesu. Kuna mtu ako hapa, kuna pesa anatafuta na apati, ili aweze kujipanga jinsi ambapo atatoka hapa Kenya na kwenda Katale, na kutoka hapa kwenda Dubai, kwenda mahali popote nje ya Kenya ili kutafuta riziki. Nimekutabiria pesa hizo, pokea. Pokea hizo pesa, pokea hizo pesa, pokea hizo pesa, pokea hizo pesa. Kuna mtu anasema ninahitaji ngiri 10, ninahitaji 10,000 na sijui mahali pa kutoa, hata kazi sina. Leo Mungu, nimemwamuru malaika ashuke kwake, nimemwamuru malaika ashuke kwake kwa jina la Yesu, nimemwamuru malaika ashuke kwake kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Unataka nini mbele za Bwana? Unataka nini? Unataka nini? Mungu akupatie. Unataka nini? Mungu akupatie. Mungu hapo tayari. Mungu ako hapa sasa. Mungu ako hapa sasa. Oh Mungu wa mbinguni, kwa wale ambaye wanaosikia sauti hii na kutii, Mungu uwabariki. Mungu uwabariki. Mungu usiwaache. Mungu uwabariki. Mungu uwabariki. Mungu usiwaache. Kwa jina la Yesu. Nanena baraka. Nanena baraka. Baraka ya pesa. Baraka ya pesa. Na pesa zako utakaposipata hazitaenda kwa magonjwa. Kula nyama, vaa mzuri, shukwa mzuri, tengeneza maisha yako, oga, pendeza, jipake tu mafuta, pendeza, vaa kiatu kanzuri, pendeza, lakini si ati siingie kwa magonjwa. Hiyo tumekanzo katika anga, tumekanzo katika anga, tumekataa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ninakupenda, ninakupenda. Baba anasema ninakupenda. Baba anasema ninakupenda. Baba anasema ninakupenda. Nitakuwa na wewe siku zote daima kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki sana sana. Mungu akutendee sana sana kwa jina la Yesu. Thank you God. Thank you might. Mungu ninakushukuru. Umesikia maneno ya kinywa chetu. Baba, naomba uwabariki. Unasikia jinsi ambapo sauti yangu inavyopotea wakati ambapo ninazidi kukutabiria baraka, na wewe uko hapo unakasa tu roho, unakasa tu roho ngumu, roho ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutoa sadaka yako inakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anafanya hata baraka kuwa kwako kukawia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, heri atoae kuliko apokeae. Ni kumaanisha wewe unaotoa na kunibariki na kubariki kazi ya Mungu ili iendelee. Wewe ndiwe unabarikiwa mo hata kuniliko. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akufanyie jambo. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom, shalom.